Zamani za kale, katika kijiji cha Mkarambati, kalikuwa na msitu mnene wenye miti mirefu iliyoshikana mithili ya paa la giza. Ndani ya huo msitu aliishi mwanamke anayeitwa Mwanate, mchawi maarufu aliyekuwa akifuga misekule popo.
Gather.
Watu walimuogopa sana kwa sababu kila usiku misekule yake iliruka juu ya makazi ya watu, ikipiga kelele za kutisha, na yeyote aliyejaribu kuingia msituni usiku alirudi akiwa mgonjwa au akapotea kabisa. Sasa huu ulikuwa ni kama utangulizi wa hadithi. Karibu katika mkasa huu ambao utakushangaza sana. Kijiji cha Mkarambati kilikuwa kimezungukwa na msitu mnene wenye mito iliyopinda-pinda na sauti za ndege wasioonekana. Watu wa kijiji walikuwa wakulima wa mtama na mahindi, pia walifuga mbuzi na kuku. Usiku ulipowadia, kila mtu alifunga milango kwa hofu ya misekule waliokuwa wakipaa juu ya nyumba, wakitoa milio ya ajabu. Watoto walipoanza kulia, akina mama waliwaziba midomo kwa hofu. Nyamazeni, vinginevyo misekule ya Mwanate itawachukua. Kwao, Mwanate hakuwa binadamu tena bali kivuli cha kifo. Alisemekana ana ngozi nyeusi iliyochomwa na moto wa ajabu, macho yake yakimetameta kama makaa na sauti yake ikitikisa hewa. Lakini ukweli ulikuwa tofauti. Mwanate alikuwa amezaliwa na mwanga wa nyota ya kipekee. Wakati wa kuzaliwa kwake, popo maelfu walizunguka nyumba ya mama yake, na tangu hapo alikuwa na uhusiano wa siri nao. Watu walipoanza kumchukia kwa mambo yasiyoeleweka, alikimbilia msituni na kuishi huko, akifuga misekule kama familia yake. Mwanate hakuwahi kuishi kwa kula nafaka wala nyama. Yeye na misekule wake walilindwa na chemchemi ya uzima iliyofichika kwenye pango la mwamba mkubwa katikati ya msitu. Chemchemi hiyo ilikuwa na maji meupe mithili ya maziwa, yenye nguvu za uponyaji. Mtu akinywa tone moja, homa, vidonda na maumivu yote huondoka. Kwa miaka mingi, Mwanate alilinda chemchemi hiyo. Alijua kuwa binadamu walipopewa kitu cha thamani walikigeuza chanzo cha migogoro. Alipendelea kuonekana mchawi wa kuogopwa kuliko kuruhusu siri hiyo ichukuliwe. Misekule wake walimtii kama wanajeshi. Walikuwa macho yake usiku na walinzi wa chemchemi mchana. Mwaka mmoja, mvua zilikosekana, ukame ukatanda, na njaa ikaleta udhaifu. Kisha ugonjwa wa ajabu ukaenea. Watoto walianza kuumwa na homa kali, ngozi zao zikaanza kukauka kama majani yaliyoshwa na jua. Wazee wakaanza kuanguka mmoja baada ya mwingine. Watu walikusanyika uwanjani mbele ya chifu. Wote wakapaza sauti. Ni Mwanate, ni uchawi wake na misekule yake imetuletea laana. Wakapitisha uamuzi, msitu uchomwe moto, Mwanate akamatwe, na misekule wauzwe kama nyama ya porini. Kijijini aliishi binti kijana aitwaye Afia. Alikuwa na macho yenye mwanga wa matumaini na moyo wa huruma uliovuka hofu za wengine. Wakati watu walipomlaumu Mwanate, Afia hakuamini. Alikuwa ameona mara nyingi jinsi misekule ilivyokuwa na mpangilio wa kipekee, kama walinzi wa kitu cha thamani. Siku moja, akiwa msituni kukusanya kuni, Afia alisikia sauti isiyo ya kawaida. Ilikuwa kama wimbo wa upole uliotoka mbali. Alipoifuata, alijikuta mbele ya Mwanate. Lakini hakumwona mchawi wa kutisha kama walivyosema watu. Badala yake aliona mwanamke mwenye sura yenye huzuni na hekima, macho yake yakiwa na siri kubwa. Mwanate alimtazama Afia na kusema kwa sauti tulivu, "Wewe ndiye wa kwanza kuniona bila hofu. Kwa nini haukimbii?" Afia akajibu, "Kwa sababu naona sio giza tu ndani yako. Naamini kuna jambo unalolinda." Mwanate alinyamaza, kisha akamwongoza Afia hadi kwenye pango lenye chemchemi ya uzima. Afia alipoyatazama maji meupe yanayong'aa mithili ya mwezi, machozi yakamtoka. "Kwa nini usisaidie kijiji?" aliuliza. Mwanate akajibu kwa uchungu, "Niliwahi kusaidia zamani. Nilitoa maji kwa watu, lakini waligombana, walipigana, walitaka kuteka chemchemi. Walipoona siwezi kuipa kila mtu pekee yake, wakanigeukia, wakaniita mchawi. Ndiyo maana nikajificha, nikabaki na misekule wangu pekee." Afia alimsogelea, akashika mkono wake. "Lakini sasa kijiji chote kiko hatarini. Watoto wanakufa. Tafadhali tupe nafasi ya pili." Mwanate akakubali kwa sharti moja.
Maji yatumike kwa wote kwa usawa, na watu wajifunze kuheshimu siri za dunia. Afia akarudi kijijini akiwa na chungu cha maji ya chemchemi. Alipowapa wagonjwa, homa ikapungua, ngozi ikang'aa tena, na watoto wakaamka wakiwa na nguvu. Watu walishangaa. Walipoambiwa ukweli, walitaharuki. Wengine waliona aibu, wengine walilia kwa furaha. Chifu alitangaza kwamba Mwanate si adui tena bali ni mlinzi wa kijiji. Tangu siku ile, Afia na Mwanate walishirikiana kulinda chemchemi na kufundisha watu thamani ya kushirikiana na kuheshimu misitu na viumbe vyake. Misekule, waliokuwa wakionekana kama kiumbe wa giza, sasa wakawa alama ya ulinzi na umoja. Hadithi ya Mwanate ikasambaa kwa vizazi. Mara nyingine, nuru halisi hujificha kwenye giza. Waliotuchukiza ndio wanaweza kutuokoa. Na hivyo, Mwanate na misekule wake wakabaki kuwa walinzi wa chemchemi ya uzima, huku Afia akiwa daraja kati ya kijiji na mchawi aliyekuwa ameachwa na dunia. Miaka mingi ilipita tangu Mwanate na Afia walipounganisha kijiji cha Mkarambati. Watu waliheshimu chemchemi ya uzima na misekule ikawa ishara ya baraka. Wazee walipowasimulia watoto, walionyesha jinsi popo walivyokuwa walinzi wa siri ya maisha. Lakini kadri vizazi vilivyobadilika, kumbukumbu za hofu zikaanza kufifia. Watu wakaanza kujiuliza, kwa nini maji hayo tusiyachukue sisi pekee ya Mkarambati? Kwa nini tusiyauze mbali tukajenga utajiri? Tamaa ikaanza kuchipua tena taratibu, kama magugu kwenye shamba lililosahauliwa. Chifu aliyekuwa ameongoza wakati ule wa Mwanate akawa mzee sana, na nafasi yake ikachukuliwa na kijana wake, Chifu Baraka. Baraka hakuwa na hekima wala uvumilivu wa baba yake. Yeye aliona chemchemi kama njia ya kupata nguvu kubwa. Alikusanya wanakijiji wachache walioaminika na kuanzisha mpango wa siri. Tutakwenda usiku, tutaiba maji mengi iwezekanavyo, tutauza kwa majirani. Hata kama Mwanate na Misekule watatuzuia, tutawashinda kwa wingi. Usiku wa giza kuu, kundi la wanaume waliingia msituni wakiwa na mapipa na mikuki. Walitembea kimya, wakifuata nyayo za mnyama mkubwa. Lakini Mwanate alikuwa tayari amehisi. Misekule wake, waliokuwa kama macho ya anga, waliruka kimya juu ya vichwa vyao. Walipofika kwenye pango la chemchemi, walipojaribu kuchota maji, ghafla anga lilijaa kishindo cha mabawa. Popo walishuka kwa kasi, wakazima taa zao, wakavunja mapipa yao. Wanaume wakakimbia huku wakilia, lakini Baraka alisimama kwa ukaidi. Maji haya si yenu peke yenu. Dunia yote yanayahitaji. Mimi nitayachukua kwa nguvu. Mwanate alitokea gizani, akitazama kwa macho makali. Kwa nguvu, ndiyo chanzo cha maafa ya dunia, binadamu kutaka kila kitu kwa nguvu. Chifu Baraka akapiga kelele, akawaita wafuasi wake waliokuwa wametoroka. Wakajikusanya tena kwa ujasiri wa hofu na tamaa. Moto wa mapambano ukawashwa tena. Mwanate akawapiga kwa nguvu za giza la misitu, misekule ikawazungusha hadi wakapoteza fahamu. Lakini Mwanate hakuwa peke yake. Afia, sasa akiwa mama kijijini, alikimbia hadi pango. Akiwa amevaa ushungi wa rangi nyeupe, akasimama katikati ya kivuli na mwanga. Baraka, acha tamaa ikupofushe. Maji haya si ya kuuza, bali ni ya kuokoa maisha. Ukidhani unaweza kuyamiliki, utayapoteza milele. Maneno yake yakapenya mioyo ya baadhi ya wafuasi. Walimgeuka Baraka, wakamkimbia, wakamwacha peke yake. Baraka alipojaribu kuchota maji kwa nguvu, chemchemi ilitetemeka na ghafla maji yakageuka kuwa mawe meupe mikononi mwake. Mwanate akamsogelea Baraka na kusema kwa sauti nzito, huu ndio mwisho wa tamaa yako. Umetaka kuchukua kwa nguvu, sasa umepoteza fursa ya kupata. Kwa mkono wake akapiga ardhi na ghafla ardhi ikapasuka. Baraka alimezwa na giza la pango, sauti yake ikazimika kama upepo mdogo. Wanakijiji waliobaki walianguka chini wakilia, wakiahidi kutojaribu tena. Baada ya tukio hilo, Mwanate akaficha tena chemchemi zaidi ndani ya miamba ya pango, ikawa haiwezi kufikiwa bila idhini yake. Afia akawa msemaji wa Mwanate kwa vizazi vipya, akisisitiza kuwa maji hayakuwa mali ya mtu bali zawadi ya kulinda uhai. Na hivyo, hadithi ya Mwanate na Misekule ikazidi kukua. Sasa haikuwa tu hadithi ya mchawi aliyelinda kijiji, bali fundisho la kizazi. Kila mara binadamu atakaposhindwa na tamaa, dunia itakumbuka macho ya Mwanate na mabawa ya Misekule.